Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, hapo umemalizika mchezo wa DTB dhidi ya African Sports ya kutoka Tanga. DTB wamefanikiwa kushinda kwa ushindi wa mabao 2. Naye golikipa hapa Owen Chaima, handsome boy. Mambo vipi brother?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Hongera kwanza kwa kiwango bora katika mchezo wa leo, umeweza kufanya save nyingi, save za haraka haraka kama 4 hivi. Nini siri ya kuwa katika kiwango bora hivi Chaima?
Asante sana. Siri tu ni kufuatilia maagizo ya mwalimu kwenye mazoezi. Unajua sisi ukiona timu yetu hakuna mechi nyepesi. Mechi zote ni sisi tunacheza zitakuwa fainali. Kwa ajili timu yote inakuja lazima inajipanga, inataka kutengeneza jina kama anaweza kutufunga sisi.
Ndio, Owen Chaima, sasa hivi ulikuja hapa Tanzania, unachezea timu ya Mbeya City kwa mara ya kwanza sasa hivi na DTB. Ligi ya Tanzania unavyoiona kwa ushindani wake kwa ujumla.
Ligi ya Tanzania kwa kweli ina ushindani mkubwa sana. Lazima kila mtu kama unataka uonekane sana kwenye ligi ya Tanzania lazima ujitume sana, ufanye vizuri na ujitunze.
Wewe wakati unakuja huku ulitokea Nyasa Big Bullets.
Ya, wakati nilikuja huko nimetokea Nyasa Big Bullet ile ametoka Aga Kaboka Peter Banda.
Peter Banda.
Ile timu yetu ya kama vile vile Yanga na Simba kule Malawi.
Ndio, mpinzani wenu ni nani sasa?
Mpinzani watu ni Be Forward, Mighty Be Forward wa Wanderers, Be Forward Company kutoka Japan, ndio dabi ya Malawi.
Ndio, naambiwa wakati kule ulikuwa golikipa bora kabisa ambaye ulifanikiwa kuchukua kama mara tatu sio mara nne.
Ya, ni kweli miaka yote mimi nimekuwa na timu ile ya Big Bullets, miaka yote nimechukua ubingwa na mimi nimechukua kipa bora kama mara tatu na nimekuwa kule nina ngapo nyingi sana, na kwenye kapu ile nimekuwa tena tuzo la kipa bora tukamaliza ile kapu nimechukua tena mara ngapo. Sio kwenye mpira mimi wa Malawi na jina, na kwenye mpira wa Malawi
Yaani katika jina, yani katika Malawi kule wewe ni kipa ambaye mwenye jina tuseme.
mimi na jina huwezi kuita majina ya makipa watatu wanne bila kuita jina langu.
Mbona national team kama unakosekana hivi?
National team nishacheza kutokea 2011, 2012 mpaka 2019. So unajua kwenye mpira kuna muda unaweza usiwe kwenye national team, sio kama wewe hauko vizuri, lakini ni maamuzi ya coach wa national team.
Nataka utuambie kidogo kuhusu nani Duncan Nyoni pamoja na Peter Banda. Peter Banda alikupo timu ambayo ya Nyasa Big Bullet ambayo unachezea na wewe Chaima. Utupe historia yake kidogo, Banda alitokea wapi? Maana ni kijana mdogo lakini tunaona kaenda mpaka Morogoro. Unaweza ukatupa historia kidogo?
Peter Banda ni mchezaji nzuri. Muda ule mimi nakuwa nacheza ile ligi ya Malawi na timu ile ya Big Bullets, bado yeye amekuwa mchezaji wa amekuwa anacheza ligi zile za under 20 na timu. Baada mimi nikatoka ile timu ndiye akaja kama mwaka wa 2018 ndiye amekuja kwenye timu ile ya Big Bullets na akacheza under 20 ya Malawi mpaka senior team, na Big Bullets kamtoa kwenye mkopo kwenye timu ile ya Golden Rover. So sio mchezaji mbaya, ana kitu, lakini saizi anatakiwa muda kwenye timu ile.
Ndio, nadhani Simba atacheza kwa kiwango chake ambacho una kiona.
Ndiye yeye tu mwenyewe akaamua. Si unajua kwenye mpira kuna kuamua wewe mwenyewe. Maana kuna vitu vingine unatakiwa kujinyime kwanza kwa ajili ufanikiwe, kwa ajili ufikie goal ya mikali. Kama yeye anataka kucheza vizuri, anacheza, anakuwa na moyo. Atacheza mpaka kufanikiwa.
Ndio, basi wewe ni Chaima bwana una.